Mtazamaji wa Hope Media NTC, karibu katika kipindi maalum, kipindi cha siku 10 za maombi, tukiwa na somo kuu linalosema vipaumbele vya imani. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali katika siku hizi 10 za maombi, na leo ikiwa ni somo la 9, tunapoelekea elekea mwisho mwa siku hizi 10 za maombi, na tumekuwa tukipata mibaraka ya kujadili pamoja hapa masomo mbalimbali juu ya siku hizi 10 za maombi, na kukiwa na kipaumbele kinachosema vipaumbele vya imani. Mimi ni Joseph Emmanuel na leo ninaye Nurueli Buzingo pamoja na dada Olpa Emmanuel, ambao kwa pamoja tumekuwa tukishiriki pamoja nao katika kipindi hiki maalum cha siku 10 za maombi, na niwalike leo kwa pamoja tushiriki mbaraka huu.
Asante sana.
Karibuni sana katika kipindi.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, karibu sana, na pia unaweza ukatoa maoni yako juu ya kipindi hiki, na kama una swali lolote unaweza ukatuandikia katika uwanja wa ujumbe mfupi wa maandishi katika YouTube channel yako, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kulike page yetu na kusambaza ili watu wengi wazidi kubarikiwa na masomo haya. Kabla tujaanza kipindi hiki, basi tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ulinzi na rehema zako. Asante kwa kutupatia nafasi ya kukutana pamoja hapa kwa ajili ya kujadili mambo muhimu katika somo hili la 9 linalosema mbaraka wa Sabato. Kwa pamoja nasi katika mjadala huu, ili Bwana mwisho wa yote tukapate nafasi ya kuelewa zaidi juu ya masomo haya. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Karibuni leo ikiwa ni somo la 9 linalosema mbaraka wa Sabato, na kabla tujaanza, dada Orpa nikualike sasa utupatie fungu elekezi linatoka katika kitabu gani katika Biblia, na mara baada ya hapo basi tutaanza moja kwa moja mjadala huu.
Asante. Fungu elekezi katika somo la 10 linatoka katika Isaya 58 fungu la 13 na 14. Linasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitunza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyafuata ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Amina. Hilo ndilo fungu elekezi katika somo hili maalum linalosema mbaraka wa Sabato. Sasa mara baada ya kupata fungu hili elekezi, tuelekee moja kwa moja katika mjadala wa leo, tukianza na kipengele kinachosema ishara ya utambulisho wetu. Utambulisho wetu na hiyo ishara ni ipi katika muktadha wa mtunzi wa somo hili, kaka Buzingo?
Asante. Kama ambavyo somo limesema mbaraka wa Sabato, ishara ya utambulisho wetu, kitu ambacho kinatutambulisha. Unajua katika jamii unaweza ukatambulika kwa vitu vingi na hasa katika muktadha wa kiroho au muktadha wa kidini, unaweza ukatambulika pia kwa dini yako. Na kwa sisi Waadventista wa Sabato, Sabato ni ishara ya utambulisho wetu. Inatutambulisha sisi ni watu gani, sisi ni wana matarajio ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo inatutambulisha na kututofautisha sisi na watu wengine. Hiyo ndio Sabato ilivyo. Lakini kwa nyongeza zaidi tu, Sabato kama ishara ya utambulisho wetu, lakini pia ni mbaraka ambao Bwana ametupatia kama wanadamu, lakini pia inaonyesha neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ambavyo alituokoa kwa sababu ametupatia ili tuweze kupumzika na kujitafakarisha katika ukuu wake.
Sasa dada Orpa, yupo mtazamaji ambaye atakuwa anajiuliza hili swali. Je, Sabato ilitolewa kwa ajili ya Waadventista wa Sabato kama ambavyo jina linatambulisha hivyo?
Sabato haikutolewa kwa ajili ya Waadventista peke yao, ni kwa ajili ya ulimwengu wote, wanadamu wote, wenye mwili waitunze Sabato.
Na ndugu mtazamaji pamoja na msikilizaji, swala hili la Sabato si swala la watu maalum waliotengwa. Hili ni kwa ajili ya watu wote wenye mwili. Mungu ameagiza kuitunza Sabato. Na hili sio maneno ya mwanadamu, haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Hata katika Kutoka 20 fungu la 8 mpaka 11 pale, tusiseme maneno yetu, tuna uwezo wa kulisoma hapa. Fungu la 8 anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ikumbuke, hajasema Waadventista wa Sabato mkumbuke siku ya Sabato muitakase. Amesema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi. Hajasema siku sita Mwadventista Msabato fanya kazi. Amesema siku sita fanya kazi, akimaanisha yeyote anayemwamini Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yake, huyo anapaswa kuitunza Sabato. Ama mwanadamu yeyote chini ya jua anapaswa kuitunza Sabato bila kujali kwamba yuko katika sehemu gani, ila ni andiko na linatoka katika neno la Bwana kwamba tuitunze Sabato na si vinginevyo. Mimi ninavyoelewa, ndugu mtazamaji pamoja na wenzangu hapa ambao tumeketi wote, ninafahamu ya kwamba Sabato ni kwa ajili ya wanadamu wote wenye mwili na si vinginevyo.
Yeah.
Pengine sasa tufahamu dhima hasa ya Sabato. Je, Sabato ililetwa kwa ajili gani hiyo? Pate nafasi ya kufahamu hapo kaka Buzingo.
Asante sana. Sabato ililetwa lengo hasa, neno kama Sabato lilivyo, Sabato ni pumziko. Na hata katika uumbaji, siku ile ya sita Bwana alipomaliza ule uumbaji akaiumba na Sabato, naye akapumzika pia. Na kwa sababu muumbaji anafahamu kila kitu, aliona wanadamu tuna pilika pilika nyingi, na katika pilika pilika hizo akasema huyu mwanadamu ili awe pia na maisha mazuri anapaswa kupumzika. Na kwa sababu hiyo Mungu akaitenga rasmi siku ya Sabato kama pumziko ya kutuondoa katika pilika pilika zote za dunia na kujikita tu katika kuona matendo makuu ambayo Bwana ametutendea katika maisha yetu. Lakini pia kujitafakarisha katika neno lake. Na ukiitunza Sabato na kupumzika, inakuonesha ni kwa namna gani ambavyo unamfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Yaani katika orodha ya vitu vyako, katika ile listi ya vitu vyako muhimu ambavyo umevipanga, utaonyeshwa Mungu ni wa kwanza, Mungu ni namba moja, kwa sababu unatii yale ambayo Bwana ameagiza tuweze kuyafanya.
Haya, kama somo ambavyo linasema mbaraka wa Sabato, kwa haraka haraka hapo ukisikia mbaraka ina maana kwamba hiki kitu kina heri. Sasa dada Ropa, tuanze sasa kwako. Sabato ina mibaraka gani?
Sabato ina mibaraka mikubwa sana, hasa katika pumziko la akili na kupata muda mwingi wa kuhusiana na Mungu. Ukizingatia kama alivyokwisha kusema hapa Mr. Buzingo kwamba kuna pilika nyingi na ulimwengu huu umejawa na kukimbia kwingi, mashindano ya mafanikio, mashindano ya shughuli, mashindano ya elimu. Mtu anadiriki kukaa macho kwa ajili ya kusoma ili afaulu, atafute degree, atafute kuwa maarufu, lakini halali macho kutafuta ukombozi. Unajua hii ni ajabu kidogo.
Ajabu sana.
Na ndio maana Mungu akasema huyu mwanadamu pamoja na kwamba atakuwa na shughuli nyingi, ni lazima nimpatie kitu ambacho kitamfanya apate pumziko la akili na mwili kwa ajili ya kunisikiliza. Na tukinukuu mwanzo kabisa, wakati Mungu anaanzisha Sabato pale bustani ya Edeni, wakati akiwa na Adam na Hawa, alikuwa anashuka mwenyewe pale, alafu wanazungumza ana kwa ana kama hivi tulivyoketi. Alikuwa akiwatembelea siku ya Sabato. Na alipomaliza tu juma la uumbaji, alikuja kwa Adam na Hawa akamwambia, leo tutakuwa wote kutwa nzima hapa tukifurahia nini? Sabato. Na ndio maana anaagiza kwa wanadamu wote kutulia na kusikiliza sauti ya Mungu. Otherwise utakuwa husikii sauti ya Mungu, utakuwa unasikia kelele za dunia. Na tumekwisha kujifunza ndani ya somo hili kwamba dunia ina mengi ya kutuambia, tutasikia mengi, lakini hayatupatii afya ya akili ya kiroho. Kwa hiyo kwenye neno pekee ndipo tunapata afya ya akili ya kiroho. Kwa hiyo Sabato imewekwa kwa kusudi kabisa maalum la kumfanya mwanadamu apate afya ya akili ya kiroho. Maana utakuwa na muda mrefu tangu asubuhi mpaka jioni kuwa pamoja na Mungu katika neno. Asante.
Haya, tunapoelekea tamati mwa mjadala huu wa siku ya leo ambalo somo kuu linasema mbaraka wa Sabato. Kaka Buzingo, tueleze kwa ufupi sana juu ya ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia ili kuwa tupate mbaraka wa Sabato, yani tupumzike, kwa sababu mtunzi wa somo anaeleza jinsi ambavyo tunaweza tukapumzika kwa furaha juu ya Sabato na mambo mbalimbali ambayo amezungumza. Ni mambo gani ambayo ni ya msingi ya kuzingatia pale ambapo tunahitaji kuitunza Sabato ili iwe mbaraka?
Kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuzingatia. Moja, kwanza ukishaitambua kwamba kuna mkombozi ambaye yupo na amekupatia Sabato kama pumziko, unapaswa kuzingatia. Jambo la kwanza kuwa tayari na kuitambua hiyo siku ni siku ipi. Lakini pia jambo lingine ni kufanya maandalizi yako katika kuifikia hiyo siku, ili unapofika katika siku hiyo usiwe na shida yoyote, usiwe na pilika. Utagundua katika maisha haya unakuta siku ambayo ni ya Ijumaa inakuwa ni siku ya pilika pilika nyingi sana, na kwa sababu hiyo mpaka inafika Sabato unakuta bado watu wanaendelea na shughuli, mpaka inafika Sabato tayari watu wameshachoka, na hata ile maana ya kuwa na pumziko inakuwa haipo kabisa.
Haipo tena.
Haya, somo hili maishani linahitaji tufanye nini sisi kama Wakristo, lakini pia watu wote duniani? Nini hasa linatufundisha juu ya mbaraka wa Sabato tunapohitimisha kipindi?
Tuna jukumu kubwa sisi ambao tumekwisha kuifahamu Sabato, tuna jukumu kubwa sana la kueleza ulimwengu mbaraka wa Sabato. Kumbuka, si ulimwengu mzima unajua mbaraka wa Sabato. Wako wachache wanaofahamu na wengine hawafahamu. Sasa ni jukumu langu na ni jukumu lako na ni jukumu la ndugu mtazamaji na msikilizaji, ili akipuuza nisije nikaulizwa, usije ukaulizwa na asije akaulizwa mwingine yeyote, ila mwenye kupuuza aulizwe yeye mwenyewe binafsi. Sasa tuna jukumu kubwa, hatupaswi kunyamaza, na ndiyo maana na ndiyo kusudi la kufunga na kuomba, ili tupate nguvu ya kuuambia ulimwengu mbaraka wa Sabato.
Amina. Niwashukuru sana katika mjadala wa leo. Somo hili kwa kweli mimi limenitia nguvu kwamba tunapaswa kuitunza Sabato kwa sababu Sabato ni mbaraka. Mtazamaji wa Hope Media NTC, natumaini nawe pia umebarikiwa na umefahamu mambo muhimu ya kuzingatia juu ya Sabato, na kama ambavyo Sabato ni mbaraka, ili tupate mibaraka basi tuitunze kwa ukamilifu Sabato. Nikualike siku ya kesho katika kipindi kingine na kipindi cha mwisho kabisa katika siku hizi 10 za maombi ili tushiriki pamoja. Na nikualike sasa Dada Orpa utupatie ombi tunapofunga kipindi hiki.
Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru katika siku ya leo tena ambapo umeruhusu tena pumzi ya uhai iendelee katika miili yetu, jina lako litukuzwe. Katika saa hii Bwana, tunashukuru kwa vile ambavyo umetufunza kwa muda wa siku 10 zinaisha sasa. Tunaomba tulitumie hili somo maishani, lisije likawa linapita tu na sisi tukaendelea na mambo yetu ya kawaida, bali litubadilishe kwa ajili ya umilele. Nasi tunaomba kwa imani katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen.
Niwashukuru sana mtazamaji, ulikuwa nami Joseph Emmanuel, lakini tulikuwa naye Dada Orpa Emmanuel pamoja na Nuru Buzingo, ni watumishi wa conference hii ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Nyuma ya kamera ni Nanaeli Kajiru, msanifu wa picha pamoja na anayehakikisha kwamba basi unatutazama kwa uzuri. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi tukutane wakati mwingine.
Amen.